Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikiliza kwa wakati huu. Leo hii nimekujia kwa mada ifuatayo inayohusiana na zinaa. Leo hii ukiingia mtandaoni utakuta vitu vilivyopewa kipaumbele, yani vitu vilivyopewa nguvu ambavyo ndivyo watazamaji wengi wanaviangalia, ni hasa ni vitu vinavyohusiana na kuzinizini, yani vinavyohusiana tuseme na mapenzi wanaita, lakini Biblia haijasema mapenzi. Biblia inasema zinaa, yani vitu vilivyopewa kipaumbele hasa ni mapenzi, kwa lugha ya Biblia zinaa. Ukweli wa mambo ni kwamba mashetani walioleta mfumo huu wa mitandao wamejaribu kufanya kila jitihada kumfedhesha mwanadamu, yaani kumfanya mwanadamu anapoangalia kwenye mitandao, anapokutana na zinaa, watu wanazini ovyo ovyo, kwa sababu sasa hivi kwenye mitandao kitu kinachouza na kinachoongoza hasa ni mambo ya kuzini, ya kufumaniwa, yani mambo ya hovyo hovyo. Lakini hivyo ndio vitu ambavyo mashetani wameplan na kuvibuni, kuviona kama ni vitu vya maana, lakini lengo lao kubwa ni kujaribu kuwapotosha watu, yani kupotosha watu hasa Waafrika. Waafrika kwenye zinaa ni watu ambao wanaathirika vibaya sana. Yaani watu wa Afrika kwenye zinaa ni watu ambao zinaa inawaathiri vibaya sana. Yaani mtu tu kiujumla wake ambaye unayezinizini hovyo hovyo, mtu anayezinizini hata kibiblia inasema azinie hana akili kabisa, kwa hana akili hata kidogo. Kwa mtu anayezinizini ovyo ovyo ni mtu ambaye akili zake kwa sehemu kubwa zinapungua. Sasa hiyo ndio njia pekee ambayo wanatumia mashetani kujaribu ili watupate kirahisi, wapate vitu fulani Afrika kirahisi. Ni lazima wasukume sana zinaa, yaani waipushi kwa staili zote, yaani wanapushi kwa njia nyingi, njia nyingi. Ukiingia mtandaoni, njia nyingi, watu wanafanya ufuska wa kila aina, lakini lengo ni kujaribu kuharibu fikra, akili na uwezo wa Mwafrika ili wapate baadhi ya vitu. Najua naongea hivi vitu ni vizito kidogo, ambavyo vinahitaji mtu mwenye akili nzuri. Yaani kwa Waswahili wanasema zina akili wenye, yani vinahitaji watu wenye DD mbili, aidha waliosoma Cuba kwa Waswahili wa mtaani. Lakini ni vitu ambavyo hatutaogopa kuviongea kwa sababu ndivyo vinavyotuharibu na ndivyo vinavyotuathiri. Mtu yoyote ambaye awe kiongozi, awe mchungaji, awe mwenye nafasi yoyote katika jamii, ukishaona ni mtu ambaye ameendekeza sana kuzini, asilimia kubwa hata maamuzi yake katika uongozi wake anakuwa yako sawa. Na ukisha kuwa ni kiongozi ambaye unapenda kuzini au umeendekeza kuzini au una mpango wa kuja kuzini, unakuwa hauna ujasiri wa kumkosoa mtu au hauna ujasiri wa kukosoa chochote kinachoharibika katika jamii. Leo ukiangalia jamii nyingi, kuna mambo mengi yako sawa, wanakosa ujasiri wa kuyakosoa hayo mambo ambayo yako sawa, kwa sababu kwenye mioyo yao au kwenye maisha yao wanazinizini ovyo, na ndio maana wanakosa ujasiri wa kukosoa. Yaani ukiona kiongozi mwenzio aidha ni mbunge, aidha ni mwenyekiti au ni diwani, unaogopa kumkosoa. Yaani unaogopa kukosoa yale anayoyafanya kama hayako sawa. Ujue wewe kwenye ufahamu wako au kwenye maisha yako, kinachokutesa, kinachokuumiza hasa ni zinaa. Yaani hiyo haikuepeki, kwa sababu zinaa ina kawaida ya kuondoa ujasiri wa mtu. Yaani zinaa yoyote ile, yaani zinaa, yaani unakosa ujasiri wa kumfesi mtu, kumwambia lolote analolikosea au analolifanya. Na ndio maana hizi tawala zetu ambazo zinatuongoza, ukikosoa inaondoka na wewe. Kwa nini inaondoka na wewe? Kwa sababu watawala wengi, kama sio wote, wengi, basi asilimia kubwa ni watu ambao wanapenda sana kuzini. Yaani wanapenda sana zinaa, kwa sababu mtu anayezini anakosa ujasiri wa kukosoa mambo ambayo hayako sawa katika jamii. Yaani ni vitu ambavyo havikwepeki.
Kwa usione uongozi umekaa ovyo ovyo katika dunia, unasikia hili huku, unasikia hili, nchi yetu ya Tanzania unasikia hili. Asilimia kubwa viongozi wetu ni wazinzi. Zinaa ndiyo yenye uwezo wa ina uwezo wa kumshusha mtu na kumuona si kitu. Mfano unakuta wewe ni kijana au ni mtu mzima au na rika yote, utakapofikia steji ya umemtaka iza binti fulani au unamtaka mama fulani au unamtaka mtu fulani, utakapofikia steji ya kumfukuzia mara nyingi, utakapofikia steji ya kumpata na kuzini naye, hebu angalia mwisho wa kuzini naye inakuwaje? Yaani utakapozini naye tu, umezini naye tu pap, ukazini mkatoka, unakuta kwanza huyo mwanamke hata ile heshima ulikuwa unamheshimu mwanzo inapotea. Yaani ule utu uliokuwa unamheshimu mwanzo unapotea. Kwa nini? Kwa sababu tayari ulichokikuta kwenye zinaa sicho ulichokuwa unakitazamia kwa hiyo mwanamke sicho. Kwa hiyo hicho ndicho kinachokutafuna na kukuvunjia heshima katika jamii, zinaa. Mimi kama mtumishi wa Mungu, maisha tunaoishi, kuishi maisha haki inawezekana endapo kama tutakwepa zinaa. Yako mambo mengi, lakini zinaa imebeba uhalisia wa mwanadamu wote, na ndio maana Biblia ukisoma inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, yani hata ndogo hana, kwa sababu ya kuzinizini. Kuzinizini unakuwa kama ni mbwa fulani au ni mnyama fulani, heshima yako yote inapotea kwa wewe unayezini na huyo unayezini naye, heshima inapotea kabisa, inakwisha. Kwa hiyo mimi naonya, lakini nitasoma hapa katika Mithali 6 mstari wa Mithali 6 mstari wa 32 unasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Vijana wanaita sijui kudeti, kwa lugha ambazo wametafsiri watu wanasema mapenzi, lakini Biblia imetafsiri yote ni zinaa, yawe mapenzi iwe kudeti iwe nini, yaani imetafsiri yote ni zinaa. Kwa hiyo inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Yaani fedheha yako haitafutika. Unafanya jambo litakalokuangamiza milele, utu wako wote utatoweka milele. Kwa kitendo cha hizi tawala zinazoonekana hizi zinakosa ujasiri wa kukosoa mambo hayako sawa, mambo yanaharibika, kila mmoja tu ni kupiga mwingi kwa nafasi yake, kila mmoja ni kuongea lolote, ni kusifia hata upumbavu, ni kuongea lolote, mradi tu yule aliyempa ile nafasi ya kukaa pale asiharibu au asimkwaze. Kusudi na ubaya wote, shina la hayo mambo yote ni kwa sababu ndani kuna zinaa. Hata kama hujafanya leo hii, lakini kuna kitu kinachokukereketa kwenye moyo kinachohusiana, hata kama hujazini leo, lakini utazini saa yoyote, utazini saa usiozani, utazini tu. Na ndio maana huna ujasiri wa kukemea. Nimesema pale mwanzo, huwezi ukawa na ujasiri wa kukemea au wa kukosoa jambo ukiwa wewe kwenye moyo au kwenye maisha yako unapenda mabinti, unapenda wamama, unapenda vitu vya hovyo hovyo, unapenda kuzinizini kama mbwa. Huwezi ukawa na ujasiri kabisa. Automatically Biblia imekazia kwamba azinie na mwanamke au azinie kwa ujumla, aidha na mwanaume au na mwanamke, hana akili kabisa. Kwa hiyo kwa uchache tu niishie hapa. Kwa uchache niishie hapa. Mimi naonya na pia natoa ushauri kwamba tukitaka tuishi vizuri aidha na jamii zetu na familia zetu, ni lazima tujiepushe na kitu hicho. Si kizuri, si chema, ni kitu cha fezea mno, cha fezea mno. Biblia imeonya vitu vyote, dhambi zote ziko sawa, lakini zinaa kidogo iko juu ya zingine. Hiyo iko juu ya zingine kabisa zinaa. Ndio maana umeambiwa ukizini huna akili, lakini hujaambiwa ukiiba huna akili. Ukizini huna akili kabisa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen.
Amen.